Mchezo ulikuwa mgumu. Nimesema mgumu kwa sababu kwanza kabisa tulipata nafasi tukashindwa kutumia, na wenzetu Mamelodi Sundowns wakapata nafasi wakashindwa kutumia. Yaani umekuwa mgumu zaidi kwa sababu sisi viwango tunalingana. Kati ya Yanga na Mamelodi Sundowns viwango vyetu vinalingana. Na mimi naamini mshindi wa mchezo dakika 90 ambazo tunaenda kucheza kule South Africa, mshindi atakayepita anakwenda kuchukua ile kombe, kwa sababu nikija kuangalia timu zote ambazo zilizobaki kwenye haya mashindano ambazo ziko katika hatua ya robo finali, timu kubwa ambako mimi nategemea kabisa kwamba zilikuwa na uwezo wa kucheza finali ilikuwa ni Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu sema ndio imetokea bahati mbaya tumekutanishwa katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali, sio mbaya, lakini tungekuwa makundi tofauti, mimi naamini hao ndio sisi ndio tungecheza finali pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu viwango vyetu, mbinu zetu, mfumo wetu na rangi za jezi tunafanana. Kwa hiyo kidogo ni ngumu sana, na kilichochangia zaidi kwamba mechi iwe ngumu zaidi, wote tunavaa nguo rangi moja.
Daudi, nje ya mechi kelele zilikuwa nyingi, watu walikuwa wanaamini nyinyi hamwezi hata mkaipata hii sare mlioipata leo, lakini mmeenda kusurprise Afrika, lakini pia mmesurprise wa Tanzania. Una comment gani?
Mimi niseme tu kwamba watu wasiishi kwa kukalili. Mpira wa sasa hivi wa Afrika umebadilika, mpira wa Tanzania umebadilika, mpira wa Yanga umebadilika. Yanga ile ambayo ilikuwa naizungumzia zamani sio Yanga hii ambayo inacheza kipindi hiki, ambayo iko chini ya udhamini wa GSM, ambayo inaongozwa na Engineer Hersi ambaye rais wetu wa klabu ya Yanga pamoja na Arafat na wajumbe wote wa kamati ya utendaji. Kwa kweli wameubadilisha mpira. Pale Yanga sasa hivi tumewekeza, yani viongozi wamewekeza, wanaongoza vizuri, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo watu wasikalili maisha. Hii Yanga inakwenda kuchukua ile kombe. Yaani kwamba watu wasichukulie kwamba masiala masiala. Mimi naamini Mwenyezi Mungu akipenda, tunapoenda kule mchezo wa South Africa kule, tunapoenda kumaliza dakika 90 za kipindi cha pili, Yanga tunakwenda kupata matokeo, tunaenda kumfunga Mamelodi Sundowns na kumuondoa katika michuano hii. Yanga tunakwenda moja kwa moja kucheza nusu finali, baada ya hapo tunakwenda kucheza finali na kombe tunasemaye tunaweza tukalichukua. Kwa hiyo Yanga hii msiibeze. Kwa hata wale ambao mna tabia ya kubeti, mimi niseme tu kwamba nyinyi anzeni kufanya mapema maandalizi ya kubeti. Mpe Yanga ubingwa, yani kwamba sio ushinde kumfunga Mamelodi.
Yaani ubingwa wa ligi au
Ubingwa wa kombe, yani ubingwa wa kombe hili lenyewe klabu bingwa Afrika. Yanga tunakwenda kuchukua kwa mara ya kwanza linaletwa hapa. Ndio maana angalia mashabiki wa Arsenal kama mlifuatilia, mashabiki wa Arsenal wametoka zaidi ya 200, wametoka huko nchini Rwanda na nchini Kenya, waliungana walikuja kufanya party Tanzania, lakini kikubwa walikuja kusupport Yanga wakiamini kwamba Yanga ndio timu pekee katika msimu huu ambayo inakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika, ambaye kwa ukanda wetu wa CECAFA ndio timu ambayo ni mwakilishi ambaye ana uhakika na anacheza mpira mzuri.
Yaani kwa ubingwa mbele ya Al Ahly yupo
Yaani tena sisi tungepangwa na Al Ahly. Sema ndio hivyo Mungu akupenda. Tungepangwa na Al Ahly wale waliocheza jana na mnyama wale. Haki ya Mungu tungewapiga 5 hapo.
kwenye makundi mhamjamfunga tena.
Tukawafunga 5 kwa sababu ilikuwa tayari sisi tulikuwa na uhakika tushapita. Kwa hiyo tukaona kwa nini tujiumize? Tukasema tuweze kulazimisha kujiumiza kwa sababu bado tuna mechi nyingi hapo mbeleni. Angalia tumecheza mechi ya Azam yakazalishwa majeruhi ambayo tunapambania ubingwa. Sasa tukaona kwamba hii ile ya Al Ahly hata tungesema tucheze ilikuwa haina umuhimu sana wa kutumia nguvu kubwa kwa sababu ilikuwa tayari sisi tushafuzu. Kwa hiyo akili yetu sisi malengo yetu ni mbele. Tungepangwa na Al Ahly tungempiga goli 5-0 kabisa.
Al Ahly huyu alomfunga jana mnyama,
National Al Ahly alicheza na Simba jana. Huyu huyu aliyemfunga mnyama jana, sisi yule tungempiga mkono 5 tena 5 bila nafasi kama zile. Uzembe yule alikuwa anacheza. Wewe yule tungempiga hata 5 peke yake.
wanasema South amtoki.
Sasa tutoke hao wanaosema ndio wao walisema kwamba Yanga tuendi popote. Na mimi ni wajibu tu kwamba Yanga hii inakwenda kuchukua ile kombe. Sasa tunakwenda kule, tunakwenda kumfunga Mamelodi Sundowns kama Mungu akipenda. Kwa sababu kila jambo lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Na mimi niwaombe tu waandishi wa habari, muhabarishe wa Tanzania kwamba wakae mkao wa kushangilia kombe la klabu bingwa Afrika, wajiandae kuja kulipokea pale Terminal 3 ambako Yanga tunakwenda kulileta msimu huu. Wakubali wakatae, ndio hivyo ni jinsi ilivyo.
Shukrani.
Asante na mimi nikutakieni siku njema.